NATO inaonekana haipo tayari kwa ajili ya kupambana na Urusi. Majeshi ya NATO katika kipindi hiki yanaonekana kutokuwa tayari na mpambano wowote na jeshi la Urusi. Wanajeshi wa NATO hawako tayari kupigana vita vyovyote na hawako tayari kupelekwa Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa mwanadiplomasia mkuu wa Latvia ambaye anasema hayo. Wanajeshi wa NATO hawako tayari kushiriki katika operesheni za mapigano nchini Ukraine dhidi ya Urusi, na muungano huo unashikilia mkakati wa kuunga mkono Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Latvia Baiba Braže anafichua hayo. Kwa sasa NATO haiko tayari kuingia vitani kwa sababu dhana iliyo wazi ni kwamba kujilinda kwa Ukraine kunaungwa mkono. Kila mtu hutoa kile kinachohitajika, lakini hakuna mtu anataka kuwa sehemu ya vita vya kupigana na Warusi, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Latvia alisema kupitia vyombo vya habari. Hata hivyo, amesema kwamba kuweka mkazo kwa Uropa katika vita vya ardhini nchini Ukraine kungesababisha kuongezeka kwa mchafuko katika Umoja wa Ulaya ambao umekuwa ukijiepusha nayo. Mwezi Desemba, Reuters iliripoti kuwa nchi za Ulaya zinajadili kutuma hadi wanajeshi 100,000 nchini Ukraine endapo kutakuwa na usitishaji vita au amani. Vyanzo vya habari viliambia Reuters kwamba Kiev ilijadili hili na mataifa ya Nordic pamoja na Baltic. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza mara kwa mara kwamba usambazaji zaidi wa silaha kwa Kiev hautabadilisha mkondo wa operation maalum ya kijeshi, lakini utaongeza tu mzozo. Pia kiongozi huyo wa Urusi alibainisha kuwa matumizi ya silaha za masafa marefu za magharibi kwa makombora ndani ya Urusi inaashiria ushiriki wa moja kwa moja wa NATO katika mzozo huo wa Ukraine. Inatajwa katika kipindi hiki NATO inashiriki katika utoaji wa mafunzo kwa wapiganaji wa Ukraine, lakini inatajwa kwamba ni mafunzo ambayo yamekosa vifaa na mafunzo duni mno. Hata hivyo, inaelezwa kwamba NATO wenyewe wamekuwa wakifanya baadhi ya operation mara kwa mara, lakini ni operation ambazo kimsingi si za kupambana na mataifa kama vile Urusi. Hata hivyo, wanasema kwamba ni wakati sahihi wa nchi za NATO kuwa makini na mapambano zaidi ikiwa wanahitaji kuunga mkono mapambano huko nchini Ukraine dhidi ya Urusi. Kadhalika, baadhi ya mataifa ya NATO yanahisi kwamba wakati wowote baada ya kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine, ni dhahiri Urusi inaweza ikavamia taifa lolote katika muungano huo. Hata hivyo, Uingereza ni moja kati ya mataifa hayo, lakini pia Poland ina wasiwasi kwamba baada ya kufungwa kwa mifumo ya ulinzi katika mipaka yake, lakini pia baada ya kuwekwa kambi kubwa ya NATO katika taifa hilo, inawaza kwamba wakati huu kuna uwezekano wowote wa Urusi kufanya mashambulizi ndani ya taifa hilo. Basi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo. Ni taarifa ambayo imetolewa na baadhi ya wanadiplomasia kutoka katika mataifa ya NATO wakieleza namna ambavyo NATO haipo tayari kwa ajili ya mapigano na wanajeshi wake hawapo tayari. Ni taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Latvia Baiba Braže. Una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.